Sula tesi chokoleti kidoti joketi katoto ni keki. Nitamwaga bajeti nikape tiketi kunipe tipeti sema we alamba tamu.
Shombe. Legend anaingia. Mac Voice ndio huyo hapo.
Mac Voice ndio. Naingia! Tunaingia mtoto mdogo. Kulala mapema, kukimbia kilomita 3, kunywa maji mengi.
Ah. Ehe. Eh.
No.
Eh? Eh? No? Ah, ngoja.
Soma Paula. And don't give up, man.
Don't give up, man. Don't give up, man.
Don't give up.
Nataka nimuulize brother yangu hapa.
Eh. All right, so TID anaingia, Mac Voice,
Ndo kuingia sasa.
Legend anaingia. Wasikilizaji, tuko live hapa sasa hivi na the legend Melody yetu hizo shombe. Legend anaingia, legend anaingia, legend anaingia. Mac Voice ndio huyo hapo.
Mac Voice ndio. Nice to meet you, baba.
Ehe. Ehe.
Kwema.
Alafu pia hapo kabisa.
Niambie mzee Tuva.
Karibu bwana, kiti chako kinakusubiri hapo.
Mzee.
Ah, mambo vipi bwana? Mko sawa?
Fama.
Eh?
Mixinga.
Nikisinga. All right. So, mnyama, wakati kabla hujaingia hapa, Mac Voice kuna kitu ambacho alisema.
Namba. Ndiyo Mac Voice mdogo wangu.
Yaani amekuwa akigrow up akikuangalia wewe. Amekuwa yani akiwa inspired sana wewe.
Nashukuru kusikia hivyo, unajua inamaanisha mimi ni mzee pia.
Eh. Ehe.
Lakini it's good to hear that, unajua eh?
Aha. Aha.
Kusikia kwamba mtu anafanya mziki wakati huu, lakini wakati anataka kufanya ananiangalia mimi, inanipa energy.
Mm. Mm. Aha.
Nashukuru kabisa.
Aha. Okay. Mac Voice, ungepewa fursa ya kumuuliza kitu ambacho ungetamani sana kujua TID, yani ungependa sana akwambie na hajai kuambia.
Yeah.
Hii ni fursa yako ya kuweza kumuuliza.
Nataka nimuulize brother yangu hapa.
Eh.
Siri ni gani?
Eh.
Unajua bro, mpaka leo nasumbua ujue.
Mpaka kesho.
Mpaka kesho. Siri ni gani? Aniambie kama mdogo wako, sababu nipo kwenye industry unajua.
Always trending TID.
Always. Kwa nataka yeye mwenyewe aseme bwana mdogo wangu siri ni 1 2 3.
Haya, mpe jibu. Aha.
Naongea hilo ndio swali langu kubwa tu.
Aha.
Mac Voice mdogo wangu. Hapa bwana, siri ni kulala mapema, kukimbia kilomita 3, kunywa maji mengi.
Ah. Ehe. Eh.
No.
Eh? Eh? No? Ah, ngoja.
Eh?
Tuende tena.
Hiyo mwisho siwezi malizia, lakini yeye ameshanielewa.
Ah, we sema. We sema tu.
Maneno matatu, no sex.
Aha.
Lakini ukiwa unakimbia sana, maji mengi, alafu unapata muda wa ku rehearse.
Eh. Eh. Eh.
Unajua lazima urehearse.
Eh.
Alafu Voice, unajua dunia sasa hivi ukiwa msanii wa sanaa yetu, alafu ukiwa ni mkali lakini ukiwa sio ujiongeleshi, it's not working.
Eh. Eh. Mm.
Sababu sasa hivi kila kitu kipo kwenye social media, kila kitu kiko kwenye kiganja. Unajua TID anasema ana trend, lakini TID leo ndo ana release nyimbo mpya toka mwaka juzi.
Eh. Imagine. And he's always
Vitu ambazo na trend ndo naingia! Tunaingia mtoto mdogo.
Eh? Labda umalizie kwa kumpa ushauri kama msanii na wasanii wengine.
Ushauri wangu mkubwa tu labda ningemwambia Voice usikate tamaa. Sababu muziki una stress nyingi sana. Unaona muziki wenzangu mimi wengine wameamua kwa waganga, wengine wameamua, yani mtu ana give up kwa sababu muziki unachosha saa nyingine. Unaona mwenzako anapanda ndege anaenda kuimba, wewe uko nyumbani unaangalia TV unamwangalia, na wakati wewe unafanya sanaa hiyo hiyo na muziki huo. So kuna depression ambayo itakufanya ufanye maamuzi mabaya, labda kujiingiza kwenye madawa ya kulevya.
Mm.
Yani you need a substance to put your mind in easy, which is not healthy. Kwa hiyo unatakiwa ufocus na sema, bwana, mimi kweli siku moja nitafanya, wacha nipigane, wacha niandike mashairi, wacha niende kuimba.
Mm.
And you find an alternative to pursue your career.
Mm. Mm.
So na Paula, and don't give up, man.
Mm. Don't give up, man. Don't give up, man.
Don't give up. Kabisa.
Asante.
Bwana, hiyo ndio siri.
Kabisa.